Serikali imewataka wasanii nchini kutambua thamani yao katika jamii na kuongeza ubunifu utakaohakikisha fani ya sanaa nchini inaongeza fursa za ajira kwa vijana wengi zaidi. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Moses Nnauye katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Profesa Elisante Gabriel kwenye uzinduzi wa matukio ya Siku ya Msanii mwaka huu. Amesema serikali inatambua na kuthamini mchango wa wasanii nchini na ingependa sekta hiyo iwe kivutio kwa vijana wengi ili iweze kutoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa ikiwa wasanii wenyewe wataongeza ubunifu na thamani katika kazi zao.
Ningetamani wale wanaoongea kwa lugha ya wenzetu wanaita value. Ningetoa changamoto kwa wasanii wote walioko hapa na ambao hawapo, katika zao lako la sanaa, iwe ya muziki, iwe ya filamu, iwe ya maonyesho, iwe ya namna yoyote ile, jiulize thamani iliyoko katika zao lako la sanaa ni nini?
Maadhimisho ya Siku ya Msanii mwaka 2016 yanabebwa na kauli mbiu ya nguvu ya sanaa. Kwa kuwa siku ya leo tumekuomba utuzindulie rasmi matukio yatakayofanyika mwaka huu, naomba nikupitishe kwenye matukio hayo moja baada ya jingine.